Serikali imewaonya baadhi ya wahudumu wa afya dhidi ya kukosa kuwaambia wagonjwa wao wa COVID-19 kuhusu hali yao ya afya kwa kuhofia unyanyapaa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitoa takwimu za hivi punde kuhusu mzigo wa ugonjwa huo kwa nchi hii, alizishtumu hospitali ambazo huwatibu na kuwaruhusu wagonjwa wa COVID-19 kuondoka hospitalini bila kuwafahamisha hali yao ya kiafya, kwa sababu hii inachangia ongezeko la maambukizi. Amesema hayo huku watu 492 wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na wengine watatu wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Nancy Okware anatueleza zaidi.
Hii leo Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alizuru kaunti ya Kericho kukadiria jinsi kaunti hiyo imejiandaa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kaunti hiyo kufikia sasa imeripoti visa 111 vya maambukizi na imekuwa ikisaidia kaunti jirani kupima sampuli. Ni hapa ambapo Kagwe alielezea masikitiko kuhusu ongezeko la unyanyapaa, jambo ambalo limewafanya baadhi ya madaktari na hospitali kukosa kuripoti kuhusu visa vya ugonjwa wa COVID-19 kwa kuhofia unyanyapaa.
I think they do a serious disservice, not only to the people they test, but you can imagine, you know very well that that person is positive, you allow them to go home and interact with their loved ones freely and unknowingly putting them to risk. So if you test,
Kagwe alionya kwamba madaktari wanaokosa kusema ukweli kuhusu wagonjwa wa COVID-19 watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We cannot allow unscrupulous behavior that is harmful to our public health to continue. And as a ministry, we are committed to taking serious action against such violations. Patients deserve to know their status. It is compulsory that all positive COVID-19 positive cases be reported to the Ministry of Health. And this is not a negotiable issue.
Akitoa takwimu za hivi punde, Kagwe alisema watu 492 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita baada ya sampuli 4063 kupimwa na kuongeza idadi ya maambukizi kufika watu 26,928. Miongoni mwa visa hivyo vipya ni mtoto wa umri wa miezi 11, huku Waziri Kagwe akiwahimiza wazazi dhidi ya kuwaruhusu wageni wengi kuwatembelea watoto wao wachanga.
Ukiwa na hamu sana ya kusalimia mtoto na unajua wewe ukienda huko ni kitu unataka kupeleka. Tumewauliza kina mama, tuma M-Pesa. Tuma M-Pesa, hiyo ni sawa. M-Pesa haitalete virusi.
Wagonjwa 534 wamepona katika muda wa saa 24 zilizopita. 478 wamepona chini ya mpango wa kuwahudumia kutoka nyumbani, huku 56 wakipona hospitalini. Wagonjwa wengine watatu wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Kwingineko jijini Nairobi, katibu mkuu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi alipokea msaada wa vituo vya kunawa mikono kwa Wizara ya Masuala ya Vijana. Mwangangi alitoa wito kwa vijana wawe waangalifu wakati huu wa janga la korona, kwa sababu asilimia 15 ya walioaga dunia kutokana na virusi hivyo ni vijana.
And because the tide is turning, it becomes very important for us as youth to engage and to participate and to really fight this pandemic together with government and together with our partners who are supporting us.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.